السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na baada ya kumsalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo tukiwa tuko katika Ijumaa ya mwisho, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa katika Ijumaa hii ya mwisho ya mwezi wa Muharram, ambao ndio mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, ambao kwa mwezi huu, kwa sababu ya mwezi huu tuliuaga mwaka wa 1442 tukaingia katika mwaka wa 1443, na leo tuko katika Ijumaa ya mwisho ya kuumaliza mwezi wake wa kwanza. Na kwa hayo na mengineo tumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, bila ya kuchukua muda katika mukaddima, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amepokewa akisema katika hadithi iliyo sahihi, laula annakum tudhnibun la dhahaba Allahu bikum wala jaa biqaumin yudhnibuna fayastaghfiruna fayaghfiru lahum. Mtume asema, lau si kwamba nyinyi huwa mwafanya madhambi, lau nyinyi mungelifikia mahali mukawa ni waja walio wasafi, waja ambao hawamkosei Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume asema Mwenyezi Mungu angeliwaondosha na badala yake angelileta watu wengine ambao ubinadamu utakuweko kwao, watakuwa wanamkosea Mwenyezi Mungu na wakiomba msamaha Mwenyezi Mungu yuwafutia madhambi yao. Hadithi hii kama wanavyosema ni miongoni mwa hadithi zinazoonyesha ni jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwawataka wenye kumkosea watubie. Ni jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwawataka wanaoteleza waombe msamaha ili apate kuwafutia madhambi yao. Hadithi hii yafundisha vile vile kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu katika hali ya udhaifu, hali ambayo yeye ni mwenye kukosea Sawasawa akijua, sawasawa hajui. Na ndio katika hadithi Mtume akasema, kullu ibni adama khata'un, wanadamu wote wakosea, wote. Wa khairul khata'in at-tawwabun, lakini katika wanaokosea bora wao ni wale wanaokimbilia mlango wa kutubia wakaomba msamaha. Katika haya ambayo nimeyatanguliza kuyaeleza, mahali tunapopakusudia ni kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba sisi katika hali ya udhaifu, ametuumba sisi na kuna matamanio ndani mwetu, ametuumba sisi na kuna shaitani anayetaka kutupoteza. Kwa sababu hizo zote sisi tutakuwa ni wenye kumkosea Mwenyezi Mungu. Pamoja na kwamba Muislamu atakiwa afanye bidii asimuasi na asimkosee Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba Muislamu atakiwa aogope kuingia katika madhambi ya aina yoyote, pamoja na kwamba maasi tujikinge nayo, lakini Mwenyezi Mungu bado atujulisha kwamba waweza ukajikinga na ukajitahidi usifanye, lakini kibinadamu ukaja ukatahamaki wewe wafanya. Waweza ukajikinga usiingie ndani ya madhambi na maasia, lakini kibinadamu ukaja ukajiona wewe umeingia, kwa sababu wewe ni mwanadamu. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi twamkosea Mola wetu, sisi twayafanya madhambi na twayafanya maasia, twamuudhi Mwenyezi Mungu. Lakini kinachotakikana kwako ni maasia uyakimbie. Hicho ndicho kinachotakikana. Sasa lau imetokea kibinadamu yakatendeka, huu hapa risala ambayo twaileta kwako, huu hapa ujumbe ambao twauleta kwako na kwetu, ili tuweze kujua tutafanya nini baada ya hapo. Ndugu yangu Muislamu, ukimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue hizi risala tutakazozitoa ndizo unazotakikaniwa kuzitekeleza. Hizi risala tutakazozizungumza ndizo unazotakiwa kuzitenda. Umejitahidi ukayakimbia madhambi, kibinadamu ukaingia, basi hizi risala ujue ni jukumu lako kuzitekeleza. Risala ya kwanza kama tunavyotajiwa na tunavyoelezewa ni risala inayoitwa alaika bitauba. Hii ndiyo risala ya kwanza. Unapomkosea Mwenyezi Mungu ukayafanya yale aliyoyakataza, risala ya kwanza kwako wewe, basi jua ni lazima urudi kwa Mwenyezi Mungu ukatubie. Tatizo kufanya dhambi ni tatizo, lakini kutotubia ni tatizo kubwa zaidi. Kufanya dhambi ni hatari, lakini kutotubia ni hatari kubwa zaidi. Risala ya kwanza ni wewe unapogundua kwamba umeyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu hayataki, kimbilia katika mlango wake ukalete tauba. Na tunaposema kimbilia katika mlango wa Mwenyezi Mungu ulete tauba, hatukusudia kwamba uwe wasema kwa maneno kwamba wewe umetubia, lakini bado ndani ya moyo wako watamani lile dhambi lije tena raundi ya pili.
Hatukusudia kwamba wewe useme kwa mdomo umetubia, lakini bado lile dhambi liko kwenye akili la kushawishi na watamani ulirudie ukalitende tena. Hapa utakuwa wewe bado hujatubia kwa Mwenyezi Mungu. Tunaposema kutubia, maana yake hilo dhambi ulilolifanya ulijutie, utoke, uazimie, ukusudie kwamba mimi sitorudi tena katika jambo kama lile huko mbeleni. Na kwa kuelewa umuhimu huu, ili sisi tuweze kuelewa umuhimu wa kutubia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutajia sehemu kadha wa kadha ndani ya Qur'ani aya ambazo zahimiza Muislamu arudi akatubie. Aya ya kwanza maarufu, Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Tubieni kwa Mwenyezi Mungu, mukitubia Mwenyezi Mungu atawafutia yale maovu yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia sehemu nyingine, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Mwenyezi Mungu asema kuna wale ambao wakimkosea Mungu, wakifanya madhambi, kitu cha kwanza wanachokumbuka wanamtaja Allah, kisha wanarudi kuyaombea msamaha yale walioyafanya. Fastaghfaru lidhunubihim, wanamkumbuka Allah kisha wanaomba msamaha katika yale walioyafanya. Mwenyezi Mungu anasema waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani atakayesamehe dhambi isipokuwa Allah? Yuko mwingine? Jibu lake hakuna. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, wanatubia na huku wametiania kwamba haya hatuyafanyi tena, haya hatuyasongelei tena. Katika risala hii ya kwanza hatutorefusha, kwa sababu ni risala maarufu kwamba unapomkosea Mwenyezi Mungu basi rudi utubie kwa haraka ili Mwenyezi Mungu akufutie yale uliyokuwa umeyatenda. Lakini risala ya pili kama wanavyotuelezea wanasema, la tastasghir dhanb, usiwe mwenye kuliona dogo dhambi. Le dhambi ulolifanya kamwe usijiambie ndani ya moyo wako kwamba hili ni dogo, kwani nini? Hili si chochote. Watu wana mangapi wafanyayo yasionekane yale, lije lionekaniwe hili. Hili nini kwani? Wanasema usilione dhambi ni dogo. Mmoja katika wakubwa anasema la tanzur ila sighari alkhati'a, usilitizame lile kosa udogo wake ukasema hili ni dogo. Wanzur ila idhami man asait, wewe tizama ukubwa wa unayemuasi. Usiangalie hili ni dogo, angalia wamfanyia nani. Usiangalie hili dhambi si chochote, angalia wamtendea nani. Kwani wewe huwezi kutofautisha baina ya mtu wa kawaida na mzazi? Hauwezi kutofautisha. Mtu wa kawaida waweza kumuita kwa neno lolote, rafiki yako, ndugu yako, ukamwambia wewe kuja hapa, wala huna wasiwasi mwenyewe, waona sawa tu. Hilo neno waliona si lolote, lakini neno hilo hilo waweza kumwambia mzazi wako, ukamwambia mzazi wako kuja hapa. Kwani kuna tofauti gani? Neno hili uliloweza kumwambia rafiki yako, si umwambie tu na mzazi kuja hapa? Lakini la, hapa hatuangalii neno ndogo wala hatuangalii nini, tuangalia wamwambia nani. Ilipokuwa umwambiaye ni mzazi, le neno limekuwa halifai kwake. Na wewe lile dhambi ilipokuwa unayemuasi ni Mungu, hilo dhambi wewe hufai kulifanya hata kama aliona dogo.
Kwa sababu unayemfanyia ni mkubwa. Na hapa ndipo mafunzo ya masahaba na Mtume sallallahu alayhi wasallama yakawa mengi. Jana katika darsa zetu tunazozifanya hapa kabla ya adhuhuri tuliyagusia masala haya. Mmoja katika masahaba Abdullah ibn Mas'ud asema sisi zamani mtu akifanya dhambi alikuwa yuwaona sawa sawa na jabali lililomketia hapo juu, yuwaogopa lisimwangukie likammaliza. Kwa hiyo yuwakimbilia kwenda kutubia, kwa sababu lile dhambi yeye aliona kubwa kama jabali laweza mmaliza wakati wote. Ili lisimalize yuwakimbilia kwa Mungu kutubia ili lile jabali liwe limeondoka. Anasema zamani sisi dhambi twaona mfano wa jabali litakuua, twakimbilia kutubia. Asema lakini nyinyi leo mtu yafanya dhambi tena kubwa na yuaona ni sawa na nzi amempitia kwenye uso wake, faqala biyadihi hakadha, akamfukuza tu na mkono, yani si lolote. Yuaona tu ni nzi amenipita hapa kwenye uso, akamsuta, khalas, amemaliza. Kwamba hili ni dhambi, mimi nafaa nkalitubie, nsilione dogo. Kwetu sisi jambo hilo limeondoka. Mtu huenda akafanya madhambi makubwa jana, akakesha katika dhambi, na siku ya pili akawa yuafikiria, leo nikikesha nkeshe katika yapi? Kwa sababu yale ya jana sitaki kurejelea, mi nataka kila siku niwe creative, niwe mbunifu, natengeneza mapya tu, natengeneza mengine makubwa makubwa. Hii ni hatari kubwa sana kwa Muislamu, kwamba yeye yuatenda dhambi kisha dhambi lile yuarudi yualiona dogo. Mtu yasema urongo, yuaona urongo nini? Mtu yuenda kusengenya, yuaona kwani nini? Mtu yuaiba, mtu yuafanya hili na lile, yuaona si lolote. Hili ni tatizo kubwa ndugu zangu. Na ndio katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akayafananisha madhambi madogo sawa sawa na watu waliokuwa safari. Mtume asema haya madhambi mnaoyadharau haya mnaoyaona madogo haya mfano wake ni kama mfano wa watu waliokuwa safari. Mtume asema katika safari yao wakawa wako jangwani, wakawa wasikia njaa, watakawapike wale kuni kwenye jangwa hakuna. Wakaanza kujiambia, sasa jamaa, kuni tutatoa wapi ili tupike? Tusikia njaa sisi. Wakakubaliana, kila mmoja ashike upande wake aende, labda aweza pata kuni, na jangwani kuni na maji si rahisi kupata. Lakini walipokwenda kila mmoja amekwenda upande wake watafuta kuni, hawakupata kuni, lakini walipata vigongo vidogo vidogo. Mmoja akapata kigongo, mwingine akapata kigongo. Wakati wakipata vile vigongo walividharau, wakajiambia hichi kitafanya nini? Hichi kitakwenda kusaidia nini? Si tutaka tupike hichi. Mtume asema walipokuja navyo vile vigongo vidogo vidogo, walipovikusanya, si vigongo vidogo vidogo tena, ni kitita ambacho Mtume asema chaweza kupika mkate na kikauivisha, wakala wakashiba. Kilipokuwa kigongo kimoja kimoja walividharau, wakaona hichi si chochote. Vilipokuwa vingi, Mtume asema hatta jama'u ma anlaju bihi khubzahum, wakakusanya vijikuni vidogo vidogo vyenye uwezo wa kuivisha mkate, vikuni vile vidogo vidogo, wakapika wakala. Mtume asema hivyo ndivyo madhambi madogo madogo yalivyo. Wewe ukijiambia hili ndogo, mimi nitakwenda kutubia katika yale makubwa yale, haya bwana, hayo madogo ndio yatakayokuangamiza. Mtume asema hivyo ndivyo madhambi madogo yalivyo. Wakati wowote mtu akiyakusanya yatamwangamiza. Kwa hiyo risala ya pili ndugu zangu ni kwamba unapomkosea Mwenyezi Mungu, katu usipitishe kwenye akili yako kwamba hili nilolifanya ndogo, Mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna dogo. Mbele ya Mwenyezi Mungu madhambi yote yaangamiza. Kwa hiyo tujue ya kwamba madhambi yote ya kutubiwa kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yote yaangamiza. Risala ya tatu. Risala ya tatu, wakati tunapomkosea Mwenyezi Mungu, basi kama wanavyotuambia, iyyaka wal mujahara, ole wako usiende kutangaza. Hii hatua ni katika hatua muhimu sana. Usiende kutangaza ulilolifanya. Hii ni risala ya tatu. Kwa nini wewe waenda kutangaza dhambi lako? Ili upate nini kwa yule unayemwambia? Akuongezee nini? Mtume asema nyinyi kwa nyinyi ndiyo mashahidi hapa ardhini. Lile unambialo kimaoni yako anipasiri, nkuone wewe ni barobaro kweli kweli, wewe pia ujue wanipa ushahidi wa kwenda kukushtakia nao mbele ya Mwenyezi Mungu. Wewe mwenyewe wanieleza mbele ya Mwenyezi Mungu nikakushtaki kwa yapi? Wewe mwenyewe siku nikikushtaki huwezi kulalamika, na siku ya Kiyama hakuongei midomo tu, mpaka viungo vyaongea. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Siku ya Kiyama si midomo tu kwamba labda utauzuia mdomo wako usiseme. Mwenyezi Mungu asema siku hiyo iongeao ni mikono, itapewa nafasi pia iseme. Siku hiyo iongeao ni miguu, kila kiungo siku hiyo kitasema. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, wataziambia ngozi zao, ngozi pia zitasema, mbona mumetutolea ushahidi wa kutufunga? Hii ngozi itatamka, mbona we ngozi wantolea ushahidi ambao wadhuru warudi wanifunga mimi mwenyewe? Ngozi itamjibu ule mtu, itamwambia antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, aliyetutamsha sisi leo ni Allah, Allah ambaye ndiye aliyetamsha kila kitu. Hii sikutaka kwangu, Allah ndiyo amenifanya nitamke. Ngozi itasema, wewe na kumwambia mwenzako. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi amepokewa akisema, kullu ummati muafan illa almujahirin, ummati wangu wote ukikosa ukatubia Mwenyezi Mungu atausamehe, ila wale watangazaji. Hawa hawawezi kusamehewa. Kuna watu ni watangazaji, wakikosa huenda wakatangaza. Kisha Mtume akaanza kusema, wa inna minal mujaharati, katika kutangaza ni vipi? An ya'mala ar-rajulu bil-laili amala, ni mtu usiku afanye jambo, atende dhambi usiku. Waqad satarahu Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu katika lile dhambi alimstiri, hakuna alomuona, yeye peke yake akafanya lile dhambi. Fayaqul, siku ya pili ataanza kumwambia mwenzake, ya fulan laqad amiltu albarihata kadha wa kadha, jana usiku mimi nilifanya kitu fulani na fulani, na alikuwa peke yake. Mtume asema siku ya pili yuanza kumweleza mwenzake aliyoyafanya usiku. Mwisho hadithi Mtume asema na Mungu alikuwa amemstiri yeye, siku ya pili yuaifungua ile stara ya Mwenyezi Mungu, hataki kustiriwa na Mungu. Hatari. Mtume asema watu hawa hawasamehewi. Ndio tukasema risala ya tatu, usilitangaze dhambi lako. Bali wanazuoni wanasema huenda kutosema kwako ikawa ni sababu ya kusamehewa wewe. Anaelezea bwana mmoja anasema, siku moja mimi natembea na Abdullah ibn Umar, akaja bwana akamwambia, je, ulimsikia Mtume akisema kitu chochote kuhusu watu kwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu?
Abdullahi akamwambia, nimemsikia Mtume akisema kwamba siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamuita mtu na atateremsha pazia, watu wasijue wasisikie anavyomuhoji yule mtu. Atamwambia, ataarifu dhamba kadha, wakumbuka wewe hili dhambi fulani? Yule mtu atamwambia, naam ay Rabb, ndiyo e Mola wangu, nalikumbuka hili dhambi. Mwenyezi Mungu atamkumbusha hili, atamkumbusha yule bwana. Ikifika mahali yuwajua mimi mmekwisha leo, mimi kuadhibiwa. Mwenyezi Mungu atamwambia, duniani nilikustiri na leo nalifuta. Atapewa hisabu zake mzuri, apelekwe katika pepo. Duniani nilikustiri, maana yake na wewe ukaikubali stara yangu, haukutoka ukenda ukajifedhehesha, haukutoka ukenda ukasema, ukenda ukajisifu. Na hili ni katika matatizo makubwa katika hii wakati wetu wa sasa. Hauwi mwanamume mpaka ujulikane kwamba wewe ni mtendaji dhambi. Hauwi barobaro wa kisasawa mpaka ukajisifie kwa wenzako kwamba wewe pia umeshawahi kufanya madhambi. Hapo ndo waona wewe umeonekana mtu na umeonekana pia kwenye watu umo. Kumbe hicho kitendo ni kitendo ambacho kwamba cha mdhuru yule anayekitenda. Na ndiyo hii ikawa ni risala yetu ya tatu. Risala yetu ya nne, ndugu zangu, kama wanavyosema, tahadhari dhambi zako zisiwe miongoni mwa zile zinazoongezwa. Ikiwa wewe ni mwanadamu wamkosea Mungu, basi jitahidi kwanza usimkosee, hilo ndo jambo la kwanza. Lakini ikitokea ukamkosea, basi isiwe ni katika yale makosa yanayoongezwa. Kuna makosa huongezwa. Mtu amefanya dhambi lakini likaongezwa likaongezwa lile dhambi. Kwa mfano, mtu kufanya dhambi sehemu tukufu kama Makka, ndani ya haram, waman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiqhu min adhabin alim. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Makka wewe ukataka ukawa unataka kufanya dhulma zako pale, ujue una adhabu kali. Maana yake ukifanya kwingine ni dhambi, lakini pale ni mara mbili. Au ufanye dhambi katika wakati mtukufu kama hii miezi mitukufu tuliyoko, na huu tuliyoko ni mwezi wa kwanza ambao ni huu Muharram. Ukiyafanya madhambi katika miezi mitukufu si kama kufanya wakati mwingine, itaongezwa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kama wewe uwe ni kiongozi, wewe uwe ndiyo imamu, ndiyo shekhe, ndiyo mufti, kisha wewe ndio unayafanya dhambi zako si kama wengine. Mwenyezi Mungu aliyasema mfano hayo, ya nisaa an-nabiyyi man ya'ti minkunna bifahishatin mubayyina fa'alayhinna nisfu ma 'ala al-muhsana fa yudha'af laha al-'adhabu dhi'fayn. Man ya'ti minkunna bifahishatin mubayyina yudha'af laha al-'adhabu dhi'fayn. Ukiwa utafanya uchafu wa wazi wewe, na wewe ni mtu mkubwa, adhabu yako mara mbili. Kwa hiyo madhambi kuna wakati huongezwa, au mtu akayafanya madhambi katika hali ambayo hakukuwa na kisababisho cha yeye kuyafanya yale madhambi. Mtu mzima akazini, dhambi zake ni mara mbili, kama Mtume alivyosema katika hadithi, kuna watu siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu hawatazami wala hatowatakasa na watakuwa na adhabu kali. Mtume akataja wa kwanza Sheikhun Zanin, mtu mzima lakini bado ni mzinifu. Yani kitu gani cha muita mtu mzima kazini? Kwa shahwa zipi? Kwa matamanio yapi mpaka akafanye? Huyu adhabu yake mara mbili. Mtume akasema wa malikun kadhab, mfalme mrongo. Yani wewe ni kiongozi halafu mrongo, kwa dharura ipi mpaka uwe mrongo na wewe ni mfalme, wewe ni kiongozi? Kwa kuwa wewe wazungumza urongo na kiongozi, adhabu yako mara mbili, si kama wengine. Mtume akasema waailun mustakbir, na fukara mwenye kibri. Ni fukara hana kitu, halafu kibri, huyo adhabu yake mara mbili.
Ngaa tuseme wewe una uwezo, ndo tuseme hizo huo uwezo wa kupa kiburi. Wewe huna na kiburi kwa juu, ungekuwa nazo si ungekanyaga watu wewe? Adhabu mara mbili. Katika ahwal kama hizi na nyinginezo, adhabu huongezwa mara mbili kwa mtu. Kwa hiyo mtu ajitahidi asiwe katika madhambi ambayo yaongezwa mara mbili. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatusomea katika Qur'ani hata wale wapotezao wenzao. Mtu yuwajua kwamba hivi ninavyomshauri mwenzangu nampoteza, lakini akamshauri hivyo hivyo, hawa nao adhabu yao ni mara mbili, wataongezewa. Liyahmilu awzarahum kamila wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun. Mwenyezi Mungu asema waende wakabebe mizigo yao kikamilifu siku ya Kiyama, na sio mizigo yao tu, watabebeshwa na mizigo ya wale waliokuwa wakiwapoteza. Yani yule alokuwa akipoteza wenzake atabeba mizigo yake na atabeba mizigo ya wale aliokuwa akiwapoteza. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, isiwe ni katika zile ambazo adhabu yake yaongezeka. Mtu akaanzisha mwenendo mbaya, waman sanna sunnatan sayyi'a fa'umila biha ba'da, yoyote atakayeanzisha mwenendo mbaya watu wautumie baada yake. Wewe ndio wa kwanza kuanza kufanya jambo fulani, wewe ndio wa kwanza kuanza kufundisha watu uhuni, wewe ndio wa kwanza kuanza, basi ujue adhabu yako ni mara mbili. Tumalize ndugu zangu na risala ya tano ya mwisho: ukilifanya baya fuatisha jema. Atbi'i sayyi'ata alhasana, ukifanya ovu basi hapo hapo fuatisha jema. Usiwe wewe ni katika wale ambao hufanya maovu mema hawafanyi. Ukifanya ovu rudi nyuma na ufanye jema baada ya lile ovu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja yuko pamoja na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab na baadhi ya masahaba. Akaja mtu akamwambia, ya Rasulullah, mimi kulikuwa na mwanamke Aqsa al-Madina, huko nje ya mji huko, ilikuwa nikimfanyia dawa, nikimtibu. Baina yangu mimi na huyo mwanamke kukatokea yaliyotokea, lakini hatukugusana, yani hatukufanya uchafu, lakini mengine yalitokea. Basi nimekuja ya Rasulullah, nihukumie kama ilivyo katika dini na sheria ya Mwenyezi Mungu. Saidina Umar akamwambia ule bwana, kabla mtume aseme, akamwambia wewe, Mungu alikuwa ashakustiri, umekuja umeitoa ile stara ya Mungu. Mtume amenyamaza kimya. Yule bwana akainuka akaanza kuondoka wenda zake. Mtume akatuma mtu amuite, akaitwa akarudi. Mtume akamsomea aya ya Qur'an, aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan minal layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidhakirin. Mwenyezi Mungu akamteremshia mtume, mtume akamsomea kwamba mema hufuta maovu. Wewe ukiwa na tabia ya kufanya mema, Mwenyezi Mungu atakufutia maovu, na ikitokea ukifanya ovu, rudi ufanye jema, Mwenyezi Mungu atakufutia yale maovu. Lakini kwamba wewe wafanya maovu halafu basi, hapo ndipo hatari yenyewe. Ndugu zangu Waislamu, leo katika hunu ufafanuzi wa ile khutba ambayo tutaitoa kwa lugha ya Kiarabu, tumependa tutangulize hizi risala tano, kwa sababu sisi haya tunaoyazungumza twakutana nao kila siku. Sisi ni wanadamu na mswafi hayupo. Kama huna hili una hili. Usipomkosea Mwenyezi Mungu kwa hili, liko hili huku. Lakini kibinadamu wewe hutokea ukamkosea Mola wako. Basi ukimkosea Mola wako, hizi risala tano ni zako wewe, uzitekeleze wakati ule. Kwanza, tubia kwa Mwenyezi Mungu. Pili, usiyaone madogo yale madhambi uliyoyafanya. Tatu, usiende kuyatangaza. Na nne, hakikisha ya kwamba wewe umefanya jema baada ya lile ovu.
Na uhakikishe ya kwamba yale maasia uliyoyafanya si katika yale ambayo yanaongezwa mara mbili. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kujikinga na kumuasi, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.